Habari kubwa mjini sasa hivi ni kuhusiana na Definition of Love, moja kati ya album kutoka kwa msanii Mbosso Khan chini ya record label ya WCB Wasafi ambayo imetoka siku ya leo tu na imekuwa talk of town kwa sababu tumesikia mapenzi namna ambavyo yamezungumzwa. Kuna nyimbo 15 kwenye album hiyo hapo, kukiwa kuna kolabo tofauti tofauti za wasanii wa ndani na nje ya Tanzania. Definition of Love ni album ya kwanza tangu msanii Mbosso Khan aanze shughuli zake za muziki, sio, unanielewa? Na hii ni album nyingine kutoka kwa msanii wa record label ya WCB Wasafi mara baada ya kuipokea ile album ya msanii Rayvanny ambayo inafahamika kama Sound from Africa, ambayo pia inaendelea kufanya vizuri kwenye platform tofauti tofauti za muziki duniani. Tunayo Definition of Love kutoka kwa Mbosso ambayo ina collab kama Baikoko ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, Tulizana akiwa amewashirikisha Njenje, lakini Sakata yupo Mr Flavour kutoka Nigeria, lakini Pakua akiwa amemshirikisha msanii mwenzake kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi, hapa namzungumzia Rayvanny. Karibu na Diamond Platnumz. Hii ni kolabo nyingine kwenye album ya Mbosso na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kunakuwa kuna ngoma mbili ambazo Mbosso amefanya na Diamond Platnumz. Unaweza kuona ukubwa wa album na namna ambavyo Diamond anazidi kuendelea kuhusika kwenye kufanya wasanii wake kwenda mbali zaidi. Ni ndoto pia kwa msanii kama Mbosso kuweza kufanya kazi ya pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu waliwahi kukutana kwenye kazi ya pamoja na ilikuwa ni kazi ya WCB Wasafi akiwa yeye pamoja na Lavalava. Nakumbuka enzi za Jibebe. Ngoma nyingine ni Your Love featuring Lia ambaye huyu ni msanii mpya kwenye record label ya Davido. Kadada featuring Darasa, Yes featuring Spice Diana ambayo hii pia ni amemshirikisha msanii kutoka Uganda. Lakini kuna bonus track hapa ambayo inaitwa Kamseleleko na imevuja. Hii Kamseleleko amemshirikisha Baba Levo. So hii ndo list na album nzima ya Mbosso na mpaka sasa hivi ina stream zaidi ya milioni 1 kwenye Audiomack. Ni kitu kikubwa sana hiki, kukiwa kuna ngoma tofauti tofauti na ladha nyingine pia tofauti tofauti ambazo zimeweza kusikika humo ndani. Diamond Platnumz hakuacha kutia neno kwenye albamu hii hapa. Tumeona ameshirikishwa kwenye ngoma mbili, Karibu pamoja na Baikoko. Yeye ameweza kushare wimbo namba 8 ambao ni Karibu, na amesindikiza na caption, wimbo huu ni maalum kwa hafla zote za kabla ya kuzaliwa mtoto, yani namaanisha zile baby shower. So zitakapotokea, hii ni nyimbo ambayo itakuwa maalum kwa ajili ya mchongo huo. So huu ni upendo kwa watoto na wale wakina mama pia, ndio maana pia ikawa maalum kwenye mwezi huu hapa. Album ipo kwenye platform zote, sasa sikiliza na watumie rafiki wote. Hilo ndo neno la Diamond Platnumz kwenye album ya Mbosso. Ameshare mara tatu, ameshare cover, akaja akashare pia tayari album imetoka, lakini amekuja kushare wimbo namba 8 ambao umepewa jina la Karibu akiwa ameshirikishwa na Mbosso kwenye album hiyo. Endelea kufanya vizuri. Maoni yako ni yapi? Umependa ngoma gani kwenye album hii hapa ya Mbosso, Definition of Love? Unamdedicatea yule umpendaye ngoma gani kutoka kwenye album hii hapa? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, endelea kutufuatilia. SamMisago.